Ladies and gentlemen, habari zenu mahali popote mulipo. Karibu katika uchanganuzi wa kisiasa siku ya leo. Nataka kushukuru wale ambao wamekuwa wakisupport channel hii kwa kutazama kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu, actually I'm begging you, if you have not subscribed, please subscribe and remember to turn on the notification bell so that you can receive all notifications automatically by YouTube channel once we upload a video clip on this YouTube channel. Raila Odinga is diehard, who is the current governor in Siaya County, James Orengo, a senior counsel, has told Raila Odinga not to have a dialogue with the current government under the leadership of William Ruto. Orengo amesema liwe liwalo, mazungumzo hayastahili kuendelea kati ya Raila Odinga na William Ruto. Orengo alikuwa akiyazungumza haya, na unajua si rahisi yule ambaye mnapendana kukugeuka. You know, Orengo is a diehard of Raila Odinga, but according to his words, is turning against Raila Odinga. Na aliyazungumza haya wakati alihudhuria mazishi ya mmoja wa wale ambao waliweza kupoteza maisha yao wakati kulikuwa na maandamano humu nchini ya vijana wa Gen Z kulalamikia uongozi mbaya wa serikali ya William Ruto na kuomba mabadiliko yakaweze kufanywa katika serikali ya sasa. Orengo has told Raila Odinga to distance himself completely from having a dialogue with President William Ruto. Actually, I want to quote what he said. This is what Orengo said. We cannot kill our people and at the time when they are mourning, we are looking for offices. He proceeded by saying, that cannot happen at all. We must first deal with injustice before we can deal with the questions that arise from that injustice. Amesema kuna wale ambao walipoteza maisha yao. Hatutaanza kutafuta afisi, hatutaanza kutafuta uongozi wa hapa na pale ikiwa wale ambao walifanyiwa ukatili hawajatendewa haki. Akaomba Raila Odinga kutojihusisha na serikali ya sasa ya William Ruto mpaka siku ile serikali itaamua kushughulikia wale ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano humu nchini. And Orengo has cautioned Raila Odinga from supporting the current regime, which is under William Ruto, by saying Wakenya ambao sasa hivi kila mmoja anasema mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko hapa na pale, lakini Wakenya wanataka mabadiliko na sio handshake. Wakenya wanataka maendeleo na sio kupata maofisi ya kufanya kazi. Wakenya wanataka haki itendeke kwa wale ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano. And actually, Orengo said again that President William Ruto had lost the confidence of his people and that of the national or international community as well. Anasema ya kwamba kiongozi wa nchi Rais William Ruto hana ama Wakenya hawana confidence kwake na hata mataifa mengine hayana confidence kwa William Ruto. Amesema penye imefika Haki inastahili kutendeka. Lakini ukiona Raila amekuwa akitembea na watu wengi katika muungano wa Azimio la Umoja, akiwemo Eugene Wamalwa ambaye sasa hivi anapinga mazungumzo kati ya Raila Odinga ama upinzani na serikali. Kalonzo Musyoka naye amepinga. Hawa ni baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakitembea na Raila Odinga. Kalonzo amesema liwe liwalo, hatakubali muungano wa upinzani kuingia katika serikali. Tumemwona kiongozi mwingine ambaye ni Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee, naye amesema hawataingia katika mazungumzo na Rais William Ruto. Martha Karua naye wa chama cha NARC Kenya amekataa, amesema hatakubali
muungano wa upinzani uingie kwa mazungumzo.
Na viongozi wengine katika muungano wa upinzani. Ukiona baadhi ya viongozi katika muungano wa upinzani nao wamekataa, wamesema hawataingia katika mazungumzo. Ndio maana tumemwona gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ambaye ni mwandani wa Raila Odinga akisema hatakubali Raila Odinga aendelee kukutana na William Ruto kwa sababu haki inastahili kutendeka katika taifa letu la Kenya kwa wale ambao walipoteza maisha yao kupitia maandamano, na yale ambayo Wakenya wanataka yashughulikiwe kabla ya mambo ya kutafuta afisi ama kazi katika afisi mbalimbali humu nchini. Hii inamaanisha nini? Almost all Kenyans, they want change. Mambo ya kazi nayo yakaweze kushughulikiwa, maana vijana wengi wamesoma lakini bado hawajapata kazi humu nchini, nao wastahili kushughulikiwa. Mambo ya ufisadi yashughulikiwe, yafikishwe mwisho. Ajira ishughulikiwe. Opulence and lifestyle. Unajua sasa viongozi wengine, niliona mwingine akivalia saa na anasema amenunua zaidi ya 700,000. Waeleze walitoa wapi hizo hela ambazo wana brag nazo wakisema kama ni tai kama hii inanunuliwa 40,000. Wapi? Hayo ni baadhi ya yale mahitaji Wakenya wanataka yashughulikiwe humu nchini. Sasa unajua Raila Odinga amewekwa under pressure kutoingia katika mazungumzo, lakini finally Raila Odinga has obeyed the will of the people. He has said no, we are not going to dialogue with the current regime if at all the demands of all Kenyans are not going to be sorted out by the current regime, which is under William Samoei Arap Ruto. Let's wait and see if Raila Odinga will continue supporting the side of Kenyans or we decide to join the current government that is under William Ruto. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndio natia kikomo kwa mazungumzo ya siku ya leo. Let's meet in the next video. Bye bye. But if you have not subscribed, please, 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 I'm begging you to subscribe and share our content always. Turn on the notification bell so that you can be notified on your phone once we do an upload on this YouTube channel. Ladies and gentlemen, bye bye. Be blessed by God.